On Friday, a certain mama called me.
Ijumaa mama fulani akanipigia simu.
Hallelujah.
Amen.
And she said, Pastor, I'm struggling with the spleen.
Na akasema, mchungaji, nang'ang'ana na
Hello, sijui vile utaiita. I'm positive of malaria.
niko na ugonjwa wa malaria.
I've been treated and treated and treated.
Nimetibiwa mara kadhaa mara kadhaa na hamna kitu kinafanyika.
And nothing is working. My husband has given up.
Na mume wangu amechoka nami.
You know, there are times when men give up.
Ujue kuna wakati wanaume wanachoka.
Especially when you have been working on this thing from time and again.
Haswa sana kama umefanya hiki kitu kurudia na kurudia.
And what you are left with is little
Na hicho umebaki nacho ni kichache
compared to the nature of the weight you are carrying.
kulinganisha na uzito ambao umeubeba.
So he was like, my wife, you know I have tried.
Kwa hivyo akawa mke wangu, unajua nimejaribu.
When you hear a man telling his wife, you know I've tried,
Ukisikia mwanaume akimweleza mkewe nimejaribu, una uhakika tumaini limeisha.
you can be sure the hope is gone. So they went to the doctor, and the doctor said, this is not a common malaria.
Wakaenda kwa madaktari na madaktari wakisema haya si malaria ya kawaida,
It is in the spleen.
iko ndani ya spleen, na ikawa mbaya sana.
And it was worse. And by the time I'm talking to her,
Wakati nilipokuwa nikiongea na yeye akazimia.
she collapses. I thank God the husband was present.
Nashukuru Mungu mume alikuwepo.
Because had I been a lone factor in that house,
Nilikuwa peke yangu katika nyumba ile,
it could have affected the testimony.
ingeathiri ushuhuda.
That's why as a man of God, it is good to walk with somebody.
Ndio maana kama mtumishi wa Mungu ni vizuri kuenenda na mtu.
Walk with your wife.
Tembea na mke wako, tembea na mchungaji wa vijana, tembea na mzee.
Walk with a youth pastor. Walk with an elder in the church. Don't always walk alone.
Usitembee peke yako.
So that in case of anything,
Ndio kwamba kwa sababu ya jambo lolote
you are not the first suspect.
wewe si mhusika wa kwanza.
I thank God, though I went alone, the husband was there.
Nashukuru Mungu, hata kama nilienda peke yangu, mume wake alikuwepo.
And again, we carried her to the hospital using my car.
Na tena tukampeleka hospitalini kutumia gari langu.
When we went to the hospital, the doctor spoke of the same thing,
Wakati tulifika hospitalini, daktari wakaongelea jambo lile lile ya kwamba atafariki.
that she would die. And I said, no, in the name of Jesus, I refuse this.
Nikasema hapana, katika jina la Yesu ninakataa hili, haiwezi kafanyika.
It can never happen. Then they are suggesting,
Yale ambayo walikuwa wanasema,
let us go to the intensive care unit.
wacha aende katika chumba cha wagonjwa mahututi.
The man does not have money.
Mwanaume hana pesa,
The man is ready for death.
yeye ana,
I've spent more than enough.
nimetumia pesa ya kutosha,
I've lost control over this.
nimeshindwa kusimamia haya, lakini nilikuwa na 3,000 katika mfuko wangu.
And I had 3,000 in my pocket. I gave 2,500 for the first aid.
Nikapatia shilingi 2,500 kwa ajili ya first aid.
While they are still talking of the ambulance,
Wakati bado wanaongea kuhusu kuleta ambulensi, mwanaume akaniita kando na akasema, mtume, ninakuamini, aombea tu mke wangu, awe atakufa,
the man called me aside. And he said, Apostle, I trust you. Just pray for my wife. Whether she will die, let it be known by the heavens.
wacha ijulikane na mbingu,
She died after you prayed for her.
alikufa ukishamwombea, na kama ataishi, wacha pia iandikwe mbinguni,
And if she lives, let also be written in the heavens. She lived after you prayed for her.
aliishi ukishamwombea.
And I held her by the side.
Nikamshika.
Abba Father, in the name of Jesus, standing on the foundation of the faith of this man, the husband to this woman, I command total healing in the spleen, in the name of Jesus, right now, in Jesus' name, by the stripes of Jesus, this stripe, it is becoming relevant upon your body in Jesus' name.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kuanzia kwa msingi, kwa imani ya mume huyu, mwanaume wa mke huyu, ninaamrisha kupona kabisa katika spleen, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, katika mapigo ya Yesu, mapigo haya inaanza kuwa na maana katika mwili wako, katika jina la Yesu.
And I blessed a glass of water they gave her, and she came out.
Na nikambariki na glasi ya maji, wakampatia, akaamuka, akaamuka.
She came out. When she came out, they went back to the doctor.
Wakati aliamuka, walienda katika daktari.
Hello?
Halo.
The man took the TV to a Shylock, his television.
Mwanaume akachukua TV yake akapeleka katika watu wa kukopesha pesa,
Hello? Then he got some money.
akapata fedha kidogo.
They went back to the same doctor and they confirmed she's negative.
Wakaenda katika daktari ule na wakasema ikapatikana amepona.
Hello? And she said, Apostle, wait for me.
Na akasema, mtume, ningojee.
She gave us strong tea.
Akatupatia strungi.
And you see, what Mungu?
Unaona,
Sometimes, for the sake of the testimony,
wakati mwingine kwa sababu ya Omba
that God gives you grace to look like the environment.
kwamba Mungu akupe neema kuangalia kama hali ya anga ilivyo.
Paul teaches and says, even if you would not give to me, I will still praise the Lord, because I know how to stay in the wilderness.
Paulo anafundisha akisema, hata kama hutanipatia mimi, bado nitamsifu Mungu, maana najua vile
I also know how to stay in more than enough.
pia najua vile nitakaa pasipo na kuwa na ya kutosha.
For one thing I know, I can do all things through Christ who strengthens me.
Kitu moja nakijua, naweza kufanya vyote kupitia Kristo ananipatia nguvu.
Give me a civil class, I'll preach to them.
Nipatie watu ambao wamesoma niwahubirie.
I'm a civil product.
Mimi nimesoma, nipatie mama mboga, nitamnenea.
Give me Mama Mboga, I will speak to them. That's who men of God should be.
Hao ndivyo wanaume wa Mungu inafaa uombe kwa neema ya wakati wote.
You must pray for the grace of the all round. Kumbe, she had gone to Chama.
Kumbe alikuwa ameenda katika chama,
To Chama she got alone.
akapata loan pale, na akasema, Mtume, hivi ndivyo nataka uonekane.
And she said, Apostle, this is how I want you to look. I had never dressed like this.
Sijawahi vaa namna hii.
While I was entering my car,
Wakati nilikuwa naingia kwa gari langu, niko na jirani ambaye aliniambia, Mtume,
I have a neighbor who told me, Apostle, sasa unahitaji gari ya kupanda, sio gari ya kuingia.
ya kuingia,
Unahitaji gari ya kufanyaje?
ya kupanda.
Yaani unakanyaga, unashika pahali, ndio tena unakanyaga. Baba, kwa sababu hawa watu wananipenda na ndio unatumiaga kunionyesha kama ni majira yamefika, naomba mlango ufunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
So I was walking somewhere and people are like, hi my brother, hi my brother.
Nilikuwa natembea mahali na watu,
People are just changing their tongues.
salamu ndugu yangu, watu wanabadilisha ndimi zao, sio mimi nabadilisha.
It is not me changing my tongue. I'm just another unique Luhya from Usabati Butere.
Mimi ni Mluya tu kutoka Sabatia Butere, mimi naongea tu Kiluya.
Sembo lazo Luhya. Hado lusungu lwake ni kama tako hii.
Kiingereza changu ndio hicho.
But somebody sees me and it's like,
Mtu ananiona anaanza,
my brother from another mother, how do you appear now today?
my brother, how do you appear today?
Your God must be faithful.
Mungu wako ni mwaminifu.
Na ng'ombe ingine tumekutana nayo na ikasema, maapostles wa siku hizi, mbona we si material yote, si angeshona yako mama mjane nguo hii ingine. Yaani mwingine anaona nimewaste nini?
Material.
Material. Ati ingekatwako kidogo itengenezee mtoto yatima nini? Nguo. Na wewe acha kupima hivyo vitu vya Mungu, acha kupima hivyo. Look at what the Lord has done.
Ona kile Mungu amefanya.
I trusted God that I don't sleep in the church because I feel like sleeping.
Nilimwamini Mungu ya kwamba nisilale kanisani, maana najihisi kulala.
I'm extra comfortable.
Mimi sijihisi vyema.
But the Spirit of the Lord has been ministering to me.
Roho wa Mungu amekuwa akinihudumia.
Apostle, you are justified to look like this because you are a giver.
Apostle, mtume, wewe umetukuzwa kuonekana namna hii kwa sababu wewe upeana.
Pastor has taught us giving only gains relevance if it is not hosted,
Pastor ametufundisha kupatiana inapata umuhimu kama haijakwamiliwa,
if it is turned into a flow.
kama iko katika hali ya kuendelevu.
When it comes, release it.
Wakati inakuja ipeane, wakati inakuja ipeane.
When it comes, release it. It has to be a flow compared to the oil that flows from the head of Aaron to his beard, to the collars of his robes, and the entire garment, affecting positively those who are around him.
Inafaa iendelee kulinganishwa na mafuta inayotoka kichwani cha Haruni, katika ndevu zake, katika mavazi yake na katika vazi lote, ikiathiri kwa vyema wale wamemzingira.
That's how giving should be.
Hivyo ndivyo kupeana inafaa.
If you give to a stingy pastor, your hands become dry.
Ukipeana mtu ambaye hapeani, mikono yako itakauka.
I pray for my pastors.
Ninaomba kwa wachungaji wangu,
And I also thank God because you practice what I do.
nashukuru maana nafanya kila ambacho nakifanya.
Keep opening your hands.
Unafungua macho zenu, endelea kupeana, siku inafika.
Keep releasing. The day is coming. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8, Elisha akiwa katika safari zake za kawaida za huduma, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kuna mahali alikuwa amezoea kupitia, kuna njia alikuwa amezoea kufata.
Pale Shunemi, maandiko yanasema kulikuwa na a prominent woman, na huyo mwanamke akamspot. Somebody will spot you, my pastor.
Mtu atakuona.
Keep on ministering. Do not be tempted to have what apostle has. I could also not have it as at then. I could only qualify to have it today. Today was the right time for me to have this. Keep serving the Lord.
Amen.
Just do it faithfully. One day, and I declare as your prophet, very soon, starting right now, somebody is going to spot you. Kuna mtu anaenda kukuona katika hiyo kazi ya ucaretaker, katika hiyo kazi ya petrol station, na hiyo injili tu inaonekana ya kawaida. I declare over your life, somebody is going to spot you. Elisha akiwa safarini kwenda katika huduma, the Bible says a prominent woman ambaye Biblia haijatupatia jina lake, anaitwa mwanamke Mshunemi. Kama vile unaweza kuitwa mwanamke Mkenya, ndio ufike pahali unasikia mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. And lazima he is able to break some systems, and maybe because of what he can host, kwa sababu ya mali yako nayo, kwa sababu ya matendo yake mwenyewe. Ni Osama bin Laden mgani mnatafuta? Tunatafuta Osama bin Laden wa kutoka hili taifa linaitwa hivi. Ukisikia mtu anaitwa Yakobo wa Israeli, ni lazima amepanda mbingu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Jimmy Wanjigi mgani mnaongelelea kuhusu? Tunaongelelea kuhusu Jimmy Wanjigi wa Kenya. Ndio uitwe mtu wa taifa fulani. I bless the name of God for this woman. Maandiko yanamuita mwanamke Mshunemi. Haijatupatia jina lake, lakini kuna kitu Biblia inatuambia. She was prominent. Not prominent as a politician. Sio prominent kwa kukula pesa ya CDF. Sio prominent kwa kujenga choo ya 1.2 million na unaiba pesa ya umma. Alikuwa prominent kwa matendo mazuri. Na ni matendo mazuri gani alikuwa anajulikana kwayo? Alikuwa anajulikana kwa matendo ya kuegeza ndani mwa watumishi wa Mungu. Alikuwa anatenda matendo ya huduma hata kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akisikia kuna mtumishi wa Mungu pahali na inaonekana amevaa nguo moja kwa muda mrefu, anajitokeleza, anatafuta shati, anatafuta koti, anatafuta longi na anambandika. Akisikia kuna mtoto wa mtu katika huduma ambaye anang'ang'ana na karo ya shule, she steps in. Nataka nirudie tena, matendo yanaongeanga, yanaweza kuongea mema, yanaweza kuongea mauti, yanaweza kuongea heri, yanaweza yakaongea fedheha. Ndio unasikia tu mtu wa kawaida kwa hekima ya kawaida anakwambia tenda mema, nenda zako. Maana majira yanakuja, lazima matendo yataongea. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Listen to me. Hamjui ni nini inafanyikanga na moyo wangu wakati umeniweka viatu kwa miguu, wakati umeufunika mwili wangu, wakati umebeba unga na sukari ukaleta kwa madhabahu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Kama kuna mtu anasumbukanga kwa moyo ni mimi. Ninakunywa hiyo chai lakini sina amani. Nasema Baba, kwa jina la Yesu, neno lako lifanyike kweli juu ya maisha ya hawa watoto, ndipo wasipate kuvunjika moyo. Prove to them through signs and wonders and miracles that there is power in giving in the feet of a man of God. The Bible says Elisha was spotted by this woman while he was on his daily business of preaching the gospel of God. The Bible teaches akamuona, Hakumuongelesha kwanza. Nisikilize, hakumuongelesha. Kitendo cha utoaji katika kazi ya Mungu ni kitendo cha ibada. Ibada iko intimacy. Intimacy inamaanisha it is a private activity. It is a bedroom matters. Ni maneno yanayoanza na moyo. Haianziangi nje ikiingia ndani. Inaanzia ndani ikirudi wapi? Nje. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says she came and consulted. It was not even consulting. It was convincing the husband. Akamshawishi mme wake, akamwambia mme wangu. Na hata mme vile ana respond na vile ana behave, utathibitisha ya kwamba vitu vya Mungu havikukuwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mme wangu tafadhali, ninakisia ndani mwa moyo wangu ya kwamba huyu mtu lazima ni nabii wa Mungu wa ukweli. Hakusema ninafikiria, alisema ninakisia. Kukisia, kufikiria unatumia akili peke yake, lakini kukisia, in English we call it I perceive. I perceive in my spirit. Kukisia kunahusisha nafsi, kunahusisha roho, kunahusisha mwili. Mwili inamaanisha akili. Ni more than kufikiria kwa akili ya kawaida. Ninakisia ndani mwa moyo wangu. I want to repeat it again. When you are a worshipper, you are well able to detect the environment. Sometimes it is not working for me the way I may be expecting it to work. But yes, though people say I am late, but I can feel deep within myself the Lord is working out something very soon. The reason unaona ninavunjwa moyo lakini sivunjiki, the reason unaona ninapigwa lakini sikai kupigika ama kupingika, ni kwa sababu japokuwa inaumiza, lakini napofunga macho yangu hivi, ninahisi nimekaribia, ninahisi nina cross Yordani, ninahisi sio mimi ninatembea tena, ni Mungu anatumia miguu yangu kutembea. Yani, when you are a worshipper, you are able to determine and be able to prove ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe hata katika hayo mazingira ya changamoto. Kuna mtu ndani humu ako na ukimwi, wakati wengine wanavunjika moyo, wewe unakaa ni kama hata hakuna kitu kimefanyika, hata inabidi ukumbushwe kumeza dawa ndio umeze, because deep within yourself, japokuwa daktari vipimo vinasema una ukimwi, lakini ndani mwako ukijisikiliza, you are sure God is working out something for good. Watoto wamefukuzwa shule, wako nyumbani, ndiyo inaonekana kiasilia, mpaka watu wanachekelea imani yako, wanachekelea kanisa lako na mchungaji wako, lakini unapofunga macho kuliko ulie kama wanawake wengine wajane wanavyolia ovyo ovyo, maana wameachwa na waume zao na pia tena hawana Mungu katika maisha yao. Wewe mwenyewe unapofunga macho yako, kuliko ulie, unajipata ukimwabudu Mungu, because deep within yourself you can be sure, though physically things are not working the way I may have wanted them to work, but I feel I'm right at the center of my balance, and I can be sure at the pivot, the weight on the left is still the same weight on my right, and so my fulcrum is balanced. I shall not be moved. I shall not wander. Though I go through the valley of the shadow of death, I repeat it again, tell the righteous, it shall be well. With that salary, mtoto ata graduate. I repeat it again. I repeat it again. Almera, it is well, my son. God is faithful. It is not in vain. Kuchoma fare kutoka Kitengela up to here. And it is not a culture. It is not a tradition. This church is not a common church in Kenya. It is a home of the saints. It's a place where people come and they are glorified of God. You are serving God together with me. May the heavens remember the acts Love, the acts of commitment, availability to Apostle Wycliffe Jackson, and your teachable spirit. Though you are too old than me, but your submission, may it attract grace and the speedy anointing that you catch up with what you lost. You are able to recover what may have been taken away out of your life. I still repeat it again in the name of Jesus. My pastors, very soon thou shalt serve God with confidence. Hallelujah. Bwana asifiwe. Akamshawishi mme wake, akamwambia, my husband, ninakisia ndani mwa roho yangu ya kwamba huyu mwanaume ni mtumishi wa ukweli wa Mungu. Kuna mtu atakutambua. Somebody shall recognize you. Hallelujah. For your information, that is the reason she was sustained up to that particular age, kwa sababu ya kushughulikia watumishi wa Mungu. Unapohusika popote katika kazi ya Mungu na fedha zako na wakati wako na maoni yako na hekima yako na muda wako, I tell you the truth, the return that comes on your table cannot be compared na ile ingine wengine wanabebanga wakipeleka kwa mchawi. Nyinyi wote mtabarikiwa. Yule mwenye ameenda kwa mchawi kuna kitu atapata, vile wewe kuna kitu utapata pia, wewe mwenye umekuja kwa Mungu. Isipokuwa utofauti ni kwamba wewe ambaye umekuja kwa Mungu, maandiko yanasema baraka ambayo Mungu atakubariki nayo itakutajirisha na haitaambatana na machungu. Lakini yule ambaye alienda kutafuta mtoto kwa shetani au kwa mganga, atapewa mtoto ndio, lakini atazaa mtoto amepooza, atazaa mtoto mwenda wazimu, atazaa mtoto anasoma vizuri lakini anakaukiwa kimaisha, atazaa mtoto ambaye anaishi maisha ambayo ni ya kivuli, sio yake. Maana chochote shetani alikupatia ni lazima atakikujia. Mwanamke Mshunami akaenda kamshawishi mume wake, na nilikuomba tafadhali, kama inaweza kuupendeza moyo wako, kama jinsi ambavyo hata na mimi nimepata kuwaza, basi na mume wangu nikubalie tukamjengee huu mtumishi wa Mungu, maana ninamuona ni wa kutoka mbali sana, anatokanga mbali, akipita hapa hakuna nyumba nyingine karibu, awe analala hapa. Bwana Yesu asifiwe. And I am sure, because I am a man, I'm sure it took the grace of God. Iligharimu tu neema ya Mungu huyo mwanaume kukubali, maana kuna mambo fulani alikuwa anang'ang'ana nayo ndani mwa moyo wake. Maandiko yanasema hakukuwa na uweza wa kushikisha huyu mama mimba. Itakuwaje kama kesho nitaamuka mama niambie ya kwamba ako mimba, nitaaminije ni yangu? Nimekaa na huyu mwanamke for 20 years sijapata kushikisha yeye mimba. Itakuwaje baada ya kujengea huyu mwanaume kibanda tunataka tumjengee hapa in the name of a man of God, alafu tuamuke asubuhi moja mama kiniambia amemiss hedhi yake? Hallelujah. It would have attracted question marks. You can be sure, like any other normal man, this man had questions deep within his heart. Hallelujah. Kitendo chochote cha imani kinapigangwa vita vya tashwishwi. Mnanipata watu wa Mungu? Kitendo chochote cha imani kinapigangwa vita vya tashwishi. Huyu mchungaji wakati tu ameanza kutuitisha pesa ya vyombo, ndio wakati ameanza kung'ara na masuti na maviatu vya ajabu. Itakuwaje? Japokuwa spika imenunuliwa kanisani, lakini hiyo spika, je, ninaweza fika kiwango cha pesa ambazo pasta ametuambia? Kitendo chochote cha imani kinapigangwa vita vya tashwishi, isipokuwa naliwaomba katika jina la Yesu Kristo, do not drop your mic. In other words, do not lose your focus. Major on the major, minor on the minor, and make sure, irrespective Of the voices that are speaking against your life, against that act of faith, just make sure that the objective of God is achieved. And then tomorrow God shall come to judge in between mbivu na mbichi. Mungu anakuja kupeana nini? Uamuzi. And the Bible says, baada ya Elisha kukaa ndani pale kwa muda kadhaa, several days, siku moja akamuita mtumishi wake Gehazi, akamtuma downstairs, akasema niitie huyo mwanamke. Hakusema niitie huyo mke na mme wake. Listen to me, giving is very personal. Pastor Ann, you can never give for your husband. I tell you the truth. Come on, come on, mtu wa Mungu. You can never tithe for your wife. It can never be accepted. Hiyo itakuwa tu chakula ya mchungaji na haitaleta nini? Baraka. Yaani majira ya Elisha kuhama yamefika. Anataka kuondoka permanently, aende. Sasa anataka kupatiana vote of thanks, aende. Lakini kuliko aite familia mzima, anaita yule aliyemtekelezea kitendo cha imani. Matters about God, though I share the same bed with my wife, they are personal. They are personal. Kuna vitu unaweza fanya tu ni kwa neema tu mme wako asaidike au mke wako asaidike. Lakini nisikilize, japokuwa mme wako anatoa ushuhuda kwa jinsi ambavyo amesaidika, mbingu zinajua yule aliye na funguo ya hiyo ushuhuda ni Mrs. Isiki. Niitie huyo mwanamke. Elisha, number one, he was a prophet who had networks with the government. He was a prophet who had networks with greater men in the society. Akaita huyo mwanamke na akamuuliza, je, ninaweza, umenishughulikia, umetoa vyote vyako kwangu, umenihifadhi hapa kwako, nimeoga hapa, nimekula hapa, nimepumzika hapa, nimepata ulinzi hapa, nalikuomba uniambie ni nini unaweza penda nikutendee? Nini hiki unaweza penda nikutendee? Naweza kwenda nikuseme vizuri katika anaitwaje, jemedari, eh? Katika jemedari wa jeshi la taifa letu, maana niko na connection na yeye. Ama unaweza niruhusu niende nikuseme vizuri kwa mfalme, angalau upewe ile kitu tunaitanga HSC in Kenya. Elisha alikuwa amempromise hivyo vitu viwili, maana alijua this is a prominent woman. You can be prominent in Kenya na usitambulike na rais wa taifa la Kenya. So kile Elisha alikuwa anatafuta in her prominence, pia awekewe muhuri wa nani? Wa mfalme. Na awekewe muhuri wa nani? Jemedari. Ukiekewa muhuri ya hao watu wawili, number one, you are free from taxes. You have a royal protection. That was what Elisha was looking for that woman. But the woman akasema, hapana, sihitaji chochote, nimeridhika. Maisha aliyokuwa anaishi yalimsababisha akahisi ya kwamba hana nini hitaji. Yet ndani mwa moyo wake anang'ang'ana na swala, ni nani ataendeleza urithi wangu? Hii mali yote niko nayo, nitaachia nani? Hili jina lililo nalo nitaachia nani kama ninaweza kuondoka? Listen to me. Maandiko yanasema alipomkataza Elisha akamwambia, I don't need any help, mtu wa Mungu, mimi nimekusaidia tu, maana ni matendo ambayo nimezoea kufanya. Nataka nirudie tena katika jina la Yesu. Unaweza kuwa umezoea kumtolea Bwana sadaka, wengine mnatoanga apostle aone mmetoa. Wacha tu nitoe fungu la 10 apostle aone nimetoa. Wacha tu nihusike katika haya matendo kanisani, kufagia kanisa, kuosha, kupanguza viti, angalau isionekane ya kwamba na bakingi kwa nyumba. Chochote unachokifanya katika Nyumba ya Mungu kinameanga, mpendwa. And at the appointed time, hata kama hautakuwa unakitarajia, hata kama hautakuwa unahisi ya kwamba hiki kitendo ambacho ulikifanya kingepata kumea kizalishe mkate fulani, maandiko yanasema wakati huyo mwanamke aliondoka, Elisha akaongea na Gehazi, na Gehazi mtumishi wake akamwambia huyu mwanamke hana mtoto. Gehazi na kimbelembele yake akapata ufunuo. Gehazi, hujawahi ishi kwa hii boma, imekuwaje umejua hao watu hawana mtoto? Bwana Yesu asifiwe. I repeat it again in the name of Jesus. Hata ufiche namna gani ilo hitaji katika ibada, siku moja pasta wako atapewa ufunuo, jirani yako atapewa ufunuo, yule malaika Mungu anatuma njia yako atapewa ufunuo wa matendo yako, ufunuo wa sadaka zako, ufunuo wa ibada zako, na lazima zitaongea kwa jina la Yesu. Hallelujah. And the Bible says Gehazi akapewa ufunuo. Gehazi kana wewe bwana na wewe ulimoki mbele mbele bwana. Yaani Gehazi umezunguka mpaka ukapata huyu mama hana mtoto. Na sio wewe umekaribishwa. John Paul tu ananisindikiza ngako angalau kama naweza pewa chakula mingi. Unajua mimi nakuzanga tu, sikulangi sana. Wasisema apostle hajafanyaje? Sasa mimi sijaenda na John Paul aombee mtu. Mimi ndio nimeenda kuombea mtu. Mimi ndio nimefanyaje? Nimealikwa. Mimi John Paul nimeenda naye kama driver wangu. Akifika hapa akae kwa gari, yani ngoje. Aeke AC. Na hiyo gari nimeweka nini? Gas. Ile ya kumpea kabaridi kapole pole. Mtu wa Mungu kaa kwa gari. John Paul ametoka kwa gari, amenipanda mpaka kwa nyumba ya wageni. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati Honorable Tim Wanyonyi aliniita huko juu. Wakati nilipoenda nikaenda nikahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ungeingia bila kadi. Sasa John Paul akajipendekeza pendekeza tu hapo kwa gari. Anazunguka zunguka hivi. Na ni hoteli tu ilikuwa imeingiwa pale Kiambu na watu specific wenye wako na nini? Na kadi. John Paul in the process ya kujipendekeza kuzunguka hivi, mtu mwingine akamwona akamwita akamuuliza, "And who are you? Who are you?" John Paul akasema, "I'm the driver to sio driver, I'm the PA to Apostle." John Paul akasema, "I'm the PA to Apostle Wycliffe." You should be sitting next to Apostle Wycliffe. John Paul akaletwa karibu na mimi na akadungwa bahasha ya 10,000. Lakini uzuri alinipea tithe. Otherwise kingeharibika. Kingeharibika hapo vibaya sana. Hallelujah. Sasa John Paul kwa hiyo kujipendekeza, sio ni mimi nimealikwa. Lakini sasa vile tumefika huko ndani, John Paul ashajua huyo mwanamke hana mtoto. Mtu wa Mungu, venye unaitanga huko chini na huyo mama alikuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi laumu John Paul. What are we saying? At all cost, Mungu atapatiana ufunuo. God will give the revelation about this thing you are struggling with. And you see, she had given up on it because of her age factor. Unajua, kuna age, kuna umri inafikanga hata kwa ndoa. Unasema, babe, hakuna vya babe. Dora. Dora. Manoruo. Venye naitaka tu Grace wangu, Grace. Tena unasikia tu, we Dora. Ne anaanzia tu. Ne maana wiki ali mzima. Wiki ako hapa kweli. Tena anaita tu kama walio waishi banga huko chini bindi. Aitiko wiki. Unajua saa hizi bado ni wiki. Babe. Oxygen. Lakini inafikaga wakati mtu wa Mungu. Unaona? Maana wiki ali muno. Wiki. Ne maana wiki ali muno kweli. Wiki. No kate wesinga papa, no kate wesinga. Wamefika kwa hiyo umri, and any hope about a child is hopeless. It is no longer in place.
Hello? But you don't know the hour of grace has come. So that this time, the heavens can remember of the good acts. The good acts you may have expected. Vile ulivyofanya mara ya kwanza, iongee. Wakati haikuongea sio kwamba ilikataa. Daudi, umetupa la kwanza, utahitaji kutupa lingine. Unahitaji kutupa lingine. Haimaanishi la kwanza liko weak. Keep doing it. I pray, Pastor, may God find you on the mic. That is where you obtain your relevance from. Wakuongea, waongee, but stay on the microphone. Stay on the altar. Wakukuvunja moyo, wavunje moyo, but stay on the microphone. Sometimes we leave the microphone na tunaenda tunakula miwa, tunaenda tunachemsha strong tea, ndio tunakula kwa nyumba zetu, maana kuna wapendwa wana mahitaji mengi sana kanisani. Nimegawa hiyo sadaka yote imeisha, mpaka hata pesa ya Uber sina. Inabidi chairman atoke huko mbio anariharakishe kwa nyumba. But that does not have to discourage me to drop the mic. I know one day, one day, somebody shall recognize me. Somebody shall recognize me. I thank God for my daughter Fanny. She was somehow disappointed by what I was being taken through by some certain factors in the house who took me for granted. But she said, "Daddy, please let go of every weight. Major on the major. Consider them the minor of the day. Daddy, I am praying for you and relief is on the way. Relief is on the way." Na nakaa hivi mimi ninaendelea kuhubiri. Mungu anatuma hapa mtu na anapata tuko na hitaji la laptop 47,000, anaingia kwa mfuko na anahesabu, anaziacha hapo kwa madhabahu na anaenda. Nimekaa tu, mtu anaingia kwa mfuko anatuma 59,000 Kenya shillings, anasema, "Daddy, do something on that altar." And that's what nasikia sound system hapa iko mzuri. And today, the name of Jesus, I push you to become that person. That's why nimewaweka katika makundi so that you don't miss out on the blessing at Shiloh. Shiloh is your home. Shiloh is where you belong. This is your home. Participate on the activities at home. Hallelujah. And Elisha, Gehazi says to Elisha, huyu mwanamke hana mtoto. And that revelation strikes Elisha. Yeye ufunuo wake kama nabii ulikuwa ya kwamba I can recommend you to the men and women of authority. Hiyo ndio neema alikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine sasa wanajua kwa vile Elisha alikuwa na neema ya hayo mambo mawili, ilikuwaje mtoto akatokelezea? I want to repeat it again through your ears of the inner man. Midomo za kuhani wako zitatamka vitu hata ambavyo Mungu hajamwambia na vinakuja kutimilika juu ya maisha yako. Mtu hajanisikia. Unaweza kuwa hata hujapanga kuoa. Nasema kwa jina la Yesu, I command you to get married this year. Unapata tu resources zinaanza kuingia, hiyo interest inaanza kukuingia, hiyo tamaa inaanza kukuingia, marafiki wanakuja wanakuzungumzia, inaanza kupangwa. I repeat it again, do not take your servant of God for granted. Do not give to him like you are giving to a common man. He can just be at peace to wish you well alone. It is well able to open your doors, because the mouth of your fathers, they are healthy. The mouth of your fathers, they carry good health. They carry power. That's why today I try to refrain myself from talking, because wakati mwingine nakasirika, nimetamka mambo hapa kwa madhabahu, mtu ameenda akapatwa na ukimwi. Na nimemwambia sikufungui mpaka uniletee 1 million. Hamwezi kuendelea kunichezea hapa wazee wa kanisa.
Kama umetuma hapo unisaidie kufanya kazi ya Mungu, tufanye kwa utakatifu. Na nimemwambia ndo nikufungue nipe 1 million. Number, something funny. Mke wake ako hapa. Something funny. Mke wake hana ukimwi. Na nimemwambia mama, weka kafuli. Weka kafuli kabisa. That's how God behaves. Na nimemwambia ndio nikufungue. Nataka nini? 1 million. Number 2. Si nilitangaza nikiwa hapa. Ukuje utubu hapa. Useme pastor alisema, Lazima kubangula bada mateje, na mimi nikaenda kubangula watu mateje. Nikatoka huko na kitu. Kuna moto. Kuna moto hapa. Saratani imepona hapa. Laana zimevunjwa hapa. Magonjwa yamepona hapa. Mbona unacheza na moto? Kama haya mambo yanafanyika hapa, na wewe kimbia, chukua mume wako hapa, chukua mke wako hapa, chukua mtoto wako hapa, kuja hapa peke yako, shikana mikono na mke wako katika hayo madhabahu, itisha nguvu za Mungu over your reproductive system katika haya madhabahu. Wacha hapo sadaka kwenda. Don't mess up your home. There is power at your home. There is a healing at your home. Hallelujah. Na tafadhali usiwahi kanyaga njia yangu kuja kuniconvince ati apostle msamehe tu. Kama ni wewe ulitangaza ndio msamehe. Hallelujah. Let me finish now. The Bible says Elisha hata pasipo na mpango akapanua mdomo wake na akasema, mwanamke, kwa sababu ya sadaka zako kwa huduma wangu na kutamkia kuanzia sasa, next year majira kama na haya utakuwa umebebeshwa baraka yako ya mtoto. Blessed be the name of Jesus. And so it happened that in her old age God blessed her with a son. Nataka unisikilize, baraka kutoa kwa madhabahu kunaleta baraka, na kama hiyo baraka inaweza kupata mashambulizi, nisikilize tena, kilichozaliwa kwa madhabahu kitalindwa na madhabahu. Maandiko yanasema huyo mtoto akiwa anaishi, akiwa mtu mzima, akiwa amemsindikiza baba yake katika shamba, akasikia akiumwa na kichwa. In the afternoon tu, kuumwa na kichwa peke yake, aliporudishwa nyumbani akafariki dunia. Maandiko yanasema wakati ambapo huyo mwanamke mtoto alikufa, huyo mwanamke Mshunami akatoka mwenyewe akaenda kwa nabii wake akamwambia, nilikuambia usinipe, sasa ona umenipea na amekufa. Elisha akamthibitishia baraka za Mungu. Mama, they must be permanent. They come with the blessings. They are never accompanied with the sorrows. Zinastahili kukutajirisha, hazina machungu ndani. Maandiko yanasema Elisha akamlalia mtoto, Elisha akamlalia mtoto na mtoto akapokea uhai tena. Nataka nirudie tena, you belong to God. If there is any problem in your life, your threshold is the altar. Your threshold is your kamba. Ulidediketiwa kwa madhabahu ukiwa mtoto. Baba na mama yako, japokuwa walikuwa na dhambi ndani mwao, japokuwa walikuwa walevi, lakini walijua hawawezi kuamini anko yako na maisha yako, hawawezi kuamini watu wa community na maisha yako. Wakasemezana ndani mwa mioyo yao. Hata wengine walikuwa wachawi na waganga, lakini wakasema mtoto wetu hatuwezi tukapeleka kwa shrine, tunapeleka kwa madhabahu. Pale madhabahuni mahali baba na mama walikupeleka, hapo ndipo maisha yako yalipoanzia. Maisha yako hayakuanzia ndani mwa tumbo la baba na mama, ndani mwa kiuno cha baba, ndani mwa tumbo la mama. Maisha yako yalianzia katika madhabahu. Wakati mchungaji alinyoosha mkono juu ya maisha yako, wakati wa child dedication, akasema Mbayachi, kwa makubaliano na wazazi wako, mbele za wachungaji hawa, Hata hawa mashahidi wa injili ya neema, ninakupokea kama mwanangu katika ufalme wa Mungu. Natangazia shetani, wewe sio wake tena, wewe ni wa Mungu. Your threshold right from today, your default center right from today shall be the altar. Unaendanga wapi shida ikikupata? Unaendanga wapi ndoa inapokusumbua? Unaendaga wapi wakati kazi imeisha? Unaendaga wapi unapotafuta mtoto? Laiti ungelipata ufunuo huu ya kwamba maisha yalianzia kwa madhabahu. Unabeba sadaka za machozi wakati ambapo unamwaminia Bwana kwa jambo, unakuja katika madhabahu ya Mungu. Hapa ndipo maisha yangu yalipoanzia. Ewe saratani iliyoko ndani mwangu, katika jina la Yesu, I don't care what you are speaking. Mimi nimerejea kwa madhabahu, where I obtain my healing, where I obtain my profession, where I obtain my marriage, where I obtain my good health, where I obtain my next awakening, where I obtain my visa. Narudisha tena baraka zote ambazo waganga wa Nairobi wameiba in the name of unabii, kusumbua na kuhangaisha watoto wa Mungu na maroho za uganguzi. Chochote kilichoibiwa katika Edeni ya Mungu na kiregesha kwa madhabahu. Na Baba, katika haya madhabahu, yeyote atakayekuja kwa haya madhabahu akiwa mgonjwa, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema mtoto alipokufa, huyo mwanamke akachukua mwanapunda akaenda mbio hadi kwa Elisha, akamwambia, sawa sawa na jinsi ulivyonipea hivyo ndivyo nimerudi kwako, ya kwamba ukanitende mema. Huyo mtoto uliyenipa amepata kuiaga dunia tena. I beseech thee, my son, my daughter, come back to the altar. Come back to the altar. Shosho zako waliishi kwa madhabahu, walikuwa wanang'oa vitunguu shambani, wengine wanachukua avocado hata kama ni mbichi. Unasikia nasema peleka kwa hekalu la Mungu ipate kuivia huko, na mnapopeleka, japokuwa mvua ya mawe itakuja iyachape mashamba yote, lenu likiwemo, bado mtarudi kuvuna kutokana na hiyo mizoga ya mahindi ambayo imepasuliwa pasuliwa na mvua ya mawe. Mnavuna zaidi ya kiwango cha kawaida, mnapata kuuza na kulipia watoto karo ya shule kwa sababu ya kitunguu shosho aling'oanga akipeleka kwa hekalu. Ndio kwa sababu hamkuwahi ona magonjwa. Wengine mmekuja kujua dawa ya aspirin mkiwa hapa Nairobi. Nalikuombea katika jina la Yesu, come back to the threshold, come back to your center of balance, come back to where you belong, come back to where your life began. Your life began on the altar. Hata wanasiasa wanajuanga, japokuwa wako na kiburi, lakini mtoto wanapomzaa wanampelekanga kwa madhabahu. Kwa maisha ambayo nimeishi yote, sijawahi kutana na mganga anayezaanga mtoto na anadedicate kwa shrine, maana hata wao wenyewe hawaamini nguvu za madhabahu yao. Wanajua kuna nguvu na uhai na utimamu wa afya, nafsi, roho, mwili, mawazo na akili katika madhabahu, katika jina la Yesu. Ungalifungua kinywa chako kwa sadaka zako, umwambie Bwana, niregeshe kwa madhabahu, hata ninapokufungua mawazo na kukuambia katika jina la Yesu, there is power in giving, my brother, there is power in giving, my sister. Do not underestimate the power of giving. Wakati watu Nairobi hapa wanakataa kutoa sadaka kwa hekalu kwa sababu wanahisi wanatajirisha mitume na wachungaji kama kwa makanisa. Tafadhali usijoin hivyo vikao.
Wewe chukua sadaka zako ziongeleshe. We chukua matendo yako mazuri yaongeleshe, yapeleke kwa kazi ya Mungu. How I pray in the name of Jesus, right from now on you develop an attitude of investing into the kingdom, investing into the good work of God. Beba red carpet, kuja uweke kwa haya madhabahu, kuja uweke kwa hii floor, uone umngojee Bwana kwa jambo. Giving inasukuma moyo wa Mungu, anaanza kutenda vitu zaidi ya jinsi ulivyokuwa umewazia. Huyu mwanamke Mshunemi hakutarajia mtoto, hata kwa ajili ya umri wa mzee wake hakutarajia mtoto, na kwa sababu alikuwa amengoja mtoto kwa muda mrefu, akafeel ya kwamba she's punctured beyond repair. Her power of giving, it is what rejuvenated her. Nainua mkono wangu wa kuhani juu ya maisha yako, sadaka zozote ambazo umezitoa kwa madhabahu kwa njia ya uaminifu, zifungue malango yako, zifungue milango yako ya kazi, zisababishe Mungu ayaponye magonjwa yako, zisababishe watoto wako wapate roho wa ubora hata katika masomo yao. Nalikuombea katika jina la Yesu, kwa sababu ya matendo yako ya wema, basi na nira na laana zivunjike juu ya maisha yako. Pokea uhuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mwingine umemvisha mtumishi wa Mungu kwa mavazi ya bwana yako, kwa mavazi ya mke wako, nalikuombea katika jina la Yesu, kama jinsi umefunika uchi wa mtumishi wako wa Mungu na watoto wako wakafunikwe. I wish I had serious Christians in the house. They could either be on their knees or they could be on their shoes, standing and praying over the issue of giving. Ninaachilia neema ya utoaji katika huduma. Nisikilize mpendwa, shetani anajua kila anaondoanga kwako wakati anakufunga usipate kumtolea Bwana. Shetani anajua kile anapoteza wakati unapotoa kwa madhabahu. Laana za ukoo zinajua zinapotezanga nguvu na kuvunjika wakati unapomtolea Bwana. Tafadhali usimwabudu Bwana bila sadaka zako, usimwabudu Bwana bila matoleo. Chukua sadaka ya imani hapo ulipo mpendwa, ishike kwa mikono yako, iongeleshe kabla uitume. Baba, kwa sadaka hii ni hatua yangu ya kwanza, ni hatua ya imani ya kwamba zaidi utakavyonifungulia milango, hivyo ndivyo nitakavyotoa katika kazi yako. Na kwa sababu ya hii Baba, nipatie relevance in life, nipatie meaning in life, nipatie heri, wema na somebody in prayer. Kwa sadaka zako, waimbaji, chukua sadaka ya imani, maana ninaona neema imeshuka juu ya nyumba hii. Kuna neema ya kipekee. Mwingine ni mchungaji, huduma imekuwa ngumu, kuna kukwamakwama. Chukua sadaka hapo ulipo, tamka maneno kisha uitume hapa. Bwana tukuze maisha yako. There is power in giving. There is power in giving. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 kuanzia mstari wa 15 ya kwamba na mtumishi wa Mungu Paulo wakati anabariki makanisa yake akafika kwa kanisa la Makedonia akawaambia, lakini nyinyi kanisa la Makedonia ni nyinyi tu peke yenu ambao mmesimama na mimi katika njia ya utoaji, na kwa sababu ya hiyo ninawatangazia, may my God supply all your needs according to his riches in glory through Jesus Christ. Akawatangazia baraka ya pili ya kwamba nawaombea ya kwamba accounts zenu zisipoteze kitu. Only but financial giving attracts a financial blessing. Only but a financial giving attracts a financial blessing.
Neno hili na wakatoa sadaka kama funguo ya neema hii. Na mimi nainua mkono wangu wa kuhani juu ya maisha ya kila mmoja wao. Pokea neema. From today, God is going to do exceedingly abundantly above what you may think or imagine. And with what God is going to do, you are going to serve God with your finances. In the name of Jesus, I welcome you, my daughter. I welcome you, my son, into a new season of serving God with your resources. Serve God with your money. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And may your service to God in this ministry raise the standard of this ministry to higher levels when we can be able to touch the nations. Maandiko yanasema katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15 kuendelea, Paulo akiyabariki makanisa yake, akibariki kila kanisa sawasawa na jinsi ambavyo amepata kuhusiana nalo. Maandiko yanasema alipofika kwa kanisa la Wafilipi akawaambia, lakini na nyinyi Wafilipi, ni nyinyi tu peke yenu ambao mmepata kusimama na mimi katika njia ya kifedha peke yake. Nashukuru wengine waliniombea, nashukuru wengine walinihost, nashukuru wengine walinitia moyo, isipokuwa nyinyi wa Filipi. Ni kwa sababu yenu hizi barua ninaandika zinachapishwa kwa pesa na zinatumwa katika mataifa mengine. Na akasema kwa sababu ya hiyo, akatamka aina mbili ya baraka. Baraka ya kwanza akasema, basi na Mungu wangu akawatwalizie mahitaji yenu yote. May my God supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Na mimi nainua mkono wangu wa kikuhani juu ya maisha ya watoto hawa katika jina la Yesu. May my God, my faithful God of Abraham, Isaac and Jacob, and now the God of Apostle Wycliffe Jackson, may he supply. Hallelujah. May God supply. May God supply in immeasurable amount, oh, shaken together, running over to the glory of his name, according to Jesus Christ. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Baraka ya pili ambayo Paulo anawatamkia, anawaambia, na kwa sababu ya hiyo na mimi nawatamkia, mifuko yenu isikose kitu, hata mahali pa kuegeza kwenu kusikose kitu. Tonight, I want to repeat it again. Thank you, you swept the church. Thank you, ulisaidia mama mjane, ulisaidia mtoto yatima, ulinunua chakula ukawapelekea. That is great. Hallelujah. However, only but financial giving attracts a financial blessing. Baraka tu ya pesa inavutiwa na kutoa kwa pesa. Utakapotoa pesa zako zimtumikie Bwana, basi na kitu kifanyike on your financial life. I don't know how it will be. Maybe your salary is fixed, but I want to repeat it again. Ifanyike itakavyofanyika na Mungu, maisha yako ya kifedha yatukuke na yapendeze kwa jina la Yesu Kristo. May God bless you, my sons. May God bless you, my daughter. The daughter to Pastor says, come, let me bless you. Come, where is that girl? Come over. Somebody help shift this stuff. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumsalaba. Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, yarunga likofi khumsalaba. Mwami wa Inyanza, Mwami wa Inyanza, Yesu wa Inyanza, achirembole. Yesu wa Inyanza, Mungu anatubariki na watoto wawe wa baraka kwetu. Listen to me. It pleaseth the heart of God for a man and a woman to come together and make a husband and a wife. Children are blessings from God. Na Bwana hubarikingi ndoa zetu na watoto, ishara ya kwamba number one, mkono wake uko juu ya hiyo ndoa. Boaz, it is not your right to have them. Na ukitaka kujua it is not your right to have them, jaribu ukufe leo na kule kwenye utaenda, Mungu akufungue macho uangalie wapi duniani, you will see them grow because they belong to God. Excuse me. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Mungu hutubariki na watoto tusihangaike uzeeni wakati hii mili itaisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. This girl, only but my wife can understand these things, but they are worse. This is the doctor's report. This is Pastor Seth's daughter. Ni mtoto wa Pastor Seth. Hello? Baby girl, we are taking you back to where you belong. Come baba, kuja hapa. Kuja hapa mtu wa Mungu. Look here. He may not have had much to put you where you may have wanted to be. But still God trusted him with your coming. Only but him will carry this seed to this extent. Now listen to me. When you were born, he brought you to the altar. The reason he brought you to the altar, it was because God, I may not be alive tomorrow. Situations and circumstances may catch up with me. I beseech thee, let it be known, God, I gave you my daughter. That's what he meant when he brought you to the altar of God. As at that early age, when you were a toddler. It was not a common lifestyle, culture, or tradition to take children to the altar. Hakuna kitu kubwa hapa. Hii ni nguo shetani anajaribu kukuvisha. Ni nguo tu shetani anataka kukuvisha ili kilichotesa baba kikutese kwa njia nyingine. That it is well. It is well. It is well. It will never manifest. Not in you, not in your children. No, tunaimaliza sahi in the name of Jesus. Somebody in Jesus' name. The lymph nodes are growing out of order. Zinamea tu, zinatokelezea popote. So ukiangalia unafikiria ni goita, unafikiria ni nini na nini na nini. And the doctor has written a lot of stuff here. Na vingine hata daktari kulingana vile ameandika hata yeye mwenyewe anashindwa, he can't understand it. But Christ understands. Hallelujah. Baba, kwa jina la Yesu, huyu mzee amekutumikia kwa miaka mingi. Ametumiwa vibaya wakati mwingine, wakati mwingine amecheleweshwa, lakini aliomba. Japokuwa wakati mwingine amekuwa akitumika vibaya ama anatumiwa vibaya, lakini alikutumikia kwa uaminifu. Maandiko yanasema kwa matendo ya haki kama na hayo. Daudi anasema nalikuwa mtoto na sasa mimi ni mzee, sijawahi ona mwenye haki akiwa ameachwa ama hata watoto wake kuhangaika barabarani wakiombaomba mikate. Baba, kwa jina la Yesu, katika haya majira nainua sadaka zote za mchungaji Seth mbele zako, ibada zote alizokupa katika udhaifu wake, Uaminifu, nazifufua, nazitambulisha mbele zako. Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu wa agano, wewe ni Mungu unayekumbuka. Leo hii mtumishi wako ako kwa machozi kwa sababu ya mtoto wake. Vitu vinako ndani ya mwili, viko ndani mwa damu ambavyo hawaelewi. Tonight in the name of Jesus, vindicate your servant. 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 Kwa moto wa Roho Mtakatifu uchome kila kirusi, kila bakteria ndani mwa damu ya mtoto huyo. Haribu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu teketeza uchawi wa kwao, ripoti za watu wa kwao, za waganga wa kwao walioharibu maisha ya Seti. Huyu hamtaguza. Hii ni mbegu ya Mungu. Nakemea sasa kila mkono mwovu uliowekelewa juu ya uso wa maisha yako na uharibu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa. Dhambi za ukoo, dhambi za wazazi, dhambi za familia. Baba, kwa magoti yangu kama mtumishi wako ninatubu kwa niaba ya mtoto huyu. Msamehe Bwana wa majeshi, msamehe Mungu wa miungu, muone huruma Jehova, mfungue tena, mneemeshe tena kwa jina la Yesu Kristo. Mneemeshe, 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 mpe kibali, machozi yake yapate kibali kwa macho yake. Somebody in prayer now. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Somebody in prayer. Something to kneel on. Something to kneel on. Something to kneel on. Something to kneel on. Put it down. Put it down. Fold it well. Fold it well. Fold it well. Fold it well. Everybody in prayer. Pastor says, come over here. Come to the altar. Pastors, wekeleni mtoto mikono. Pastors. Pastors, please come over. Pastor, come this way. Pastor, come this way. Come down, come down. As pastors pray for her, lay your hands on your daughter and bless her and release her. Auliranga, auliranga Yesu anja, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu anja, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga masika kanja, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga Papa, Awuliranga eshibera shanje, awuliranga, awuliranga nesaya.
Awuliranga, awuliranga Yesu wanje, awuliranga, awuliranga nesaya.
Abba Father, you are faithful. Is anyone amongst you sick? Let him come. Show himself to the elders. They will lay their hands on him and her. They will pray for her. Then my servant, my priest, shall bless her, and she shall be well. Tonight, we thank you for your servant, Pastor Seth. You forgave him. You restored him. You have glorified him. He is no longer guilty. He is no longer held accountable of his past patterns. And Lord, you have called him into service that he may become a well from which nations can drink of. And today, Lord, he has done what Numbers 6:27 says. And these parents shall bring their children upon this priest whom I have appointed for myself. He shall lay his hand upon their face. He shall declare my name. I will forgive them and I will take over their lives. Tonight, in the name of Jesus, I speak the name of God, of Abraham, Isaac, and Jacob, God in Trinity, the Father, Son, and the Holy Spirit, over the face of your life. And tonight, in Jesus' name, every manner of infection, be it from witchcraft, be it from environmental wickedness, household wickedness, natural impact, tonight in the name of Jesus, I arrest them under the authority in the stripes of Jesus. I command you healed, sanctified. I speak to your blood to function normally. Every area of this system, the reproductive system, the circulatory system, the brain system, the bone structure system. Oh God, in the name of Jesus, yote yanawezekana. Jina la Kristo linapotajwa, maandiko yanasema every knee bows and every tongue confesseth that Jesus is the Lord. Tonight, in agreement with your Father, in the man of God on this altar, in the presence of the many witnesses of the gospel of grace, I declare before the heavens and the earth, Jesus has set you free. You shall no longer be sick again. You shall no longer be infected of sicknesses and diseases. I usher you into newness of life, into a new beginning. Again I say, thou shalt live. You shall not die. Yes, I destroy every manner of nodules that are being brought about by this bacterial infection that doctors cannot be able to interpret of. Be destroyed in the name of Jesus. Lose your hold and authority over this life by the fire of the Spirit of God. I melt every infection deep within your body. Hata zile zimejificha kwa spleen, kwa kidneys, kwa lungs, kwa deeper best parts of the heart. In Jesus' name, be ye destroyed. In Jesus' name, I sanitize you with the blood of Jesus Christ that speaketh better things than the blood of Abel. Thou art forgiven and set free. Shake my hand, my daughter. Stand up on your shoes. And again, Lord, as she holds my hand as her priest, I usher her onto the altar of living God. And as she stands here with me, this doctor's report in my hand, it is destroyed by the power in the name of Jesus Christ. It is destroyed.
It is malfunctioned in Jesus' name. They will ask of what happened. Say, it is the Lord. My eyes cannot understand because it is marvelous in my eyes. It is beyond human comprehension. Baba, kwa jina la Yesu, nabariki kikombe hiki cha juisi ya kawaida imenunuliwa kwa ajili ya mtumishi wako. Nimeipokea kwa moyo wa shukrani na unyenyekevu, na kuomba wote waliohusika wabarikiwe kifedha katika jina la Yesu Kristo. As it is meant to make me comfortable, nainua kikombe hiki kama meza ya Bwana na kitamka sio juisi tena, bali tendo la imani. Ni damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu ya Abeli. As she drinks of it, it commands sanitization within the system. In Jesus' name, tomorrow you will wake up glorified. You will wake up testifying of the goodness of the Lord. You will wake up with the doctor's report already disappointed, because the Lord has secured your life and delivered you for his own purpose. And as a result of this, I declare, thou shalt walk in what your father had never walked in before, shall function in the grace your father had never operated in before. Na vyote baba alipoteza, ataona vikireflect in your life to the glory of God. I give you a new life, my daughter. As you partake of it, let it be known that by faith you shared the same cup with an apostle of Christ and you were made whole. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, peace be with you. Shalom. Somebody give her place to sit. Inua mikono yako hapo ulipo nikubariki katika jina la Yesu. Kabla uende kwa vikao vyako ama kabla uende nyumbani, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ninakuita Mungu Baba wa watoto wa binadamu. Imeupendeza moyo wako hawa watoto wa kuabudu leo hii. Litukuke jina lako juu ya maisha yao. Hata kuna wale hawako hapa kwa sababu ya hali za kazi, hali za misiba na hali za huduma. Popote walipo, nainua mkono wangu wa mzazi juu ya maisha yao. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ipitayo fahamu za mwanadamu iwe na nyinyi. Jumatatu yako ibarikiwe. Jumanne yako fanya faida. Jumatano yako tuma tithes kubwa kwa sababu ya kile Bwana ataweka kwa mikono yako. May God surprise you on Thursday. May something you may have thought it will never work, work for you on Thursday. On Friday, let the name of God be glorified in your marriage, in your social life, in your relationship. May God order the steps of your feet on Saturday, even as you prepare to testify of the doing of God on Sunday. Let it be known by the heavens and earth that your pastor is genuine. Your pastor loves you. Your pastor has blessed you. May you walk in my grace as well, because I love you. God bless you, my sons. God bless you, my daughters. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Watoto wenu walindwe shuleni. Peace be with you. Watu nasikia mtoto wa mtu amepotea. Mtoto wa mteule hatapotea. Mtoto wa mwabudu hatatumika kama sadaka kwa madhabahu mabaya. Kwa jina la Yesu ninakufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana kufanyie muujiza. Pokea mtoto wiki hili, shika mimba wiki hili. Wewe ambaye hauna mtoto, pokea kazi wiki hili, pona magonjwa wiki hili. Bwana pendezwe na maisha yako kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.